Katika katiba bora kuna kipengele muhimu cha haki za wananchi ambacho hujulikana kama Bill of Rights kwa Kiingereza au muswada wa haki. Mkusanyiko wa haki hizi ni muhimu na baadhi ya wataalamu wa katiba husema kuwa ni muhimu kuliko sehemu zingine za katiba, kwani hueleza wazi haki za wananchi ambao ndio wenye mamlaka ya kweli. Haki hizi ni tamko rasmi la wananchi linalolinda haki za kila mwananchi dhidi ya ubabe wa serikali au viongozi wachache watakaopewa mamlaka makubwa. Kutegemeana na katiba husika, haki hizi zinaweza kuwekewa masharti na kuwa zimejikita bila ya bunge kuweza kubadilisha baadaye haki hizi au kuziwekea mipaka. Kuna katiba ambazo huruhusu haki hizi kufanyiwa marekebisho na hata kuondolewa kupitia bunge au utaratibu mwingine. Hata hivyo, uwepo wa haki hizi kimaandishi pia haina maana kuwa zinaheshimiwa na serikali husika, hivyo ni muhimu kuwa na taratibu za kulinda haki hizi kwa uhakika zaidi. Haki hizi awali huwa hazitiliwi maanani na huweza kuletwa baadaye kama sehemu ya marekebisho ya katiba kama ilivyokuwa nchini Marekani ambapo katiba ilipitishwa mwaka 1789 lakini muswada wa haki ulipitishwa mwaka 1791. Vivyo hivyo Tanzania, katiba zote za awali hazikuwa na kipengele cha haki za mwananchi na zilipitishwa kama sehemu ya marekebisho ya katiba ya mwaka 1984. Haki hizi ni pamoja na haki za kujieleza, uhuru wa kukusanyika, haki ya kupiga na kupigiwa kura, haki ya kuishi na mengineyo. Haki hizi huwa pia ni sehemu ya mikataba ya kimataifa kama vile katika Azimio la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, kwa Kiingereza Universal Declaration of Human Rights. Haki hizi haiwezi kukosekana katika katiba iliyo bora na huilinda kila mwananchi dhidi ya serikali na viongozi wachache wanaopewa mamlaka. Ni haki ambazo huwa haziwezi kutengwa na bila masharti, na katika demokrasia bora mipaka ya haki hizi huwekewa ukomo pale ambapo haki hiyo hiyo ya mwananchi mwingine huingiliwa.